Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Nini tumekuandalia leo siku ya tarehe Januari 16 mwaka wa 2025. Takriban wapiganaji 600 wanaoshikilia silaha haramu wanakubali kujiripoti na kusalimisha silaha zao huko mkoani Ituri ili waweze kujiunga na mpango wa serikali wa kuwaondoa watu kwenye jeshi, na hiyo ni kupitia msaada wa washirika wao ambao ni Tume la Kulinda Amani la Umoja wa Mataifa. Kujisalimisha kwa zaidi ya wanamgambo hao 500 ambao walikuwa na takriban silaha 85 ndogo aina ya AK-47 ambazo hizo ndizo zilipatikana pamoja na risasi. Ilikuwa ni Jumatano ya tarehe Januari 15 mwaka wa 2025 katika maeneo ya Mabanga ni uko Djugu mkoani Ituri. Kikundi kinachojulikana na kujihita kama vile cha ulinzi wa jamii za wahanga wa Ituri kwa jina maarufu Zair, ambacho ndicho wapiganaji hawa waliweza kutoka, kinanuia kuthibitisha nia yake ya kujiunga na mchakato wa amani unaoendelea katika jimbo hilo la mkoa wa Ituri linalokumbwa na ukosefu wa usalama tangu mwaka wa 2017. Miongoni mwa wapiganaji hao wanaoyumbisha amani na usalama wa raia huko Ituri, wamoja wao wengi wanataka kuamini mchakato huo licha ya kuwa kuna wengi vile ambao wangali bado wana mashaka, amesema msemaji wa Tume la Kulinda Amani la Umoja wa Mataifa, haswa yule ambaye ni afisa anayehusika na habari za umma kwenye kitengo hicho, Bwana Jean Tobi Okala kutoka Mabanga, eneo ambako kuliendeshwa rafla hizo. Katika eneo la mkoa wa Ituri kama vile mkoa wa Kivu Kaskazini, ambayo mikoa miwili hiyo inatawaliwa na uongozi wa kijeshi, sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina ukosefu wa amani, lakini kuna pia ule mkoa wa Kivu ya Kusini, ijapo huo unatawaliwa na raia. Hiyo ni mikoa inayotajwa kuishi machafuko ya kila aina. Angalau kwa sasa mkoa huo wa Ituri umeonekana kwamba amani labda inaanza kuonekana kuwa njiani, wamesema wahusika wa tume hilo la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amani ambayo ndiyo kwa mujibu wao imeanza kurejea pole pole. Jumatano hii ya tarehe Januari 15, mchoro mpya wa sherehe ya kusalimisha silaha na risasi kwa hiari ya wanamgambo hao wa kikundi cha kujilinda cha Zair uliweza kuandaliwa Mabanga, ni apatao kilomita 45 kutoka mji wa Bunia, maskani ya mkoa huo wa Ituri. Kulikuwa na zaidi ya wanamgambo 500 kutoka kikundi cha Zair ambao wanapendelea kuitwa kundi la ulinzi wa jamii za wahanga wa Ituri. Hao walikubali kuweka silaha zao chini na hivyo kukubali mwito uliotolewa na serikali pamoja na washirika wao MONUSCO, pia mamlaka ya mkoa au viongozi wa mkoa huo wa Ituri, bila kuwasahau viongozi wa jamii na machifu wengine wa kimila. Ndipo waliweza kubali kutoka misituni kwenda kujiunga na maisha ya kiraia. Miongoni mwa wanamgambo wa kwanza ambao waliweka chini silaha zao Jumatano hiyo huko Mabanga, makao makuu ya kikundi cha Zair, alikuwemo Bibi Janine Machisi aliye na miaka 40 ya kuzaliwa, lakini unapomuona aonekana kuwa kama vile mzee zaidi wa miaka hiyo 40, ingawa miaka yake haiambatani kabisa na sura yake, na hiyo ni kutokana na kuchoshwa na maisha ya Wanamgambo, haswa kukosa subira ya kuondoa uchovu wake wa kijeshi ambao anajifanya kuhuvua mbele ya watu, akisema kwamba alimaliza miaka 4 akiwa mwenye kutumika na kundi hilo la kujilinda linalojulikana kama vile kundi la Zaire. Ikiwa amani ni msingi wa demokrasia, bibi huyu aliweza kutoa maelezo ya kwa nini aliamua kujiunga na kundi hilo kwenye vita walivyokuwa wanaendesha. Huyu alisema mume wake na watoto wake watatu waliweza kuuawa na mtu mwingine ambaye alikuwa akishikilia bunduki. Naye basi akiwa mwenye hasira alichukua silaha kutaka amuue yule mtu aliyewaua mume wake na watoto wake watatu, alisema bibi huyo. Lakini katika miaka hiyo 4 ya mapambano ya silaha, Janine alidai kuwa alikuwa bado hajaua mtu hata mmoja. Huyu aliendelea kusema ukatili wa vikundi vyenye silaha unaendelea, lakini yeye anatangaza kuwa amefanya chaguo la kuachana na vurugu zozote zile, hata ameamua kuchagua amani ili awe na mwelekeo mpya wa maisha yake. Bibi huyu aliendelea kusema kiongozi wao Baraka, yaani kiongozi wao anayeitwa kwa jina la Baraka, aliwaomba waweke silaha chini na kukabidhi sare zote za kijeshi bila ya kujua sababu halisi za agizo hilo walilopokea kutoka kwa kiongozi wao. Lakini hata hivyo, Bibi Janine alisema kuwa ana furaha kuacha maisha ya kushikilia silaha kinyume na sheria, na sasa ameanza kujitolea katika sala, kulima mashamba na kulea watoto wake wawili ambao ndio waliobaki baada ya kuwaua watoto wao watatu pamoja na mume wake. Lazima tukumbushe hapa kuwa habari hizo za kujisalimisha au za wanamgambo hao wa Zaire kuacha silaha na kujisalimisha kwa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ziliweza vile vile kuthibitishwa na asasi za kiraia kupitia mratibu wake wa Largo Bwana Mambo Lunjiringa Jean de Dieu toka Djugu.
Leo tuko siku ya tatu tarehe 15 mwezi wa kwanza 2025. Tuko Kuituri, territoire ya Djugu, chefferie ya Bahema Nord. Wa autodefense wanaamua kwa kuenda rudisha silaha kumkono ya gouvernement, wanasindikizwa na FARDC pamoja na MONUSCO, tayari safari yao kwa kurudisha silaha.
Mwisho wa habari zetu za mapema Alhamisi hii ya tarehe Januari 16 mwaka wa 2025. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako hii Kuna Nini News, wewe ambaye labda ni mara yako ya kwanza kutusikiliza na kutufata, naomba kabla ya kuondoka usikose kusubscribe, yaani kujabone, usikose vile vile kulike, kuacha comment yako na hatimaye kuweza kushare, yaani kupartaje kwa wengine. Hiyo itatupatia nguvu zaidi ili tuje kesho kwa kishindo, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kabisa kwa kuisindikiza channel yako hii Kuna Nini News. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, tunakushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.